Heshima umetupa mtazamaji kwa kuichagua TBC kuwa kituo chako bora cha matangazo. Asante sana, na moja kwa moja na kukaribisha katika kipindi cha Nimpe Nani 2020. Mwaka huu Oktoba 28, kazi kubwa ni moja. Serikali imekwisha kutangaza kwamba siku hii itakuwa ni siku ya mapumziko. Watanzania wamepewa ruhusa ya kuweza kusitisha shughuli zao mbalimbali, lakini wafanye kazi moja kubwa. Kazi hiyo ni kwenda kwenye kituo cha kupiga kura na kuchagua kiongozi ambaye unamtaka siku ya Jumatano Oktoba 28. Mimi naitwa Godfrey Mbuya. Karibu sana katika kipindi ambapo leo nipo na asasi ya kiraia. Nazungumza na viongozi wa asasi ya kiraia inayojihusisha na afya, elimu pamoja na uchumi inayojulikana kwa jina la TEHE. Na nipo na ndugu Florent Rwakyoma mwenyekiti, pamoja na ndugu Basil Bintamanyile ambaye ni katibu mkuu wa asasi hii. Karibuni sana katika kipindi cha Nimpe Nani 2020.
Asante sana. Asante sana.
Naam, tukianza na ndugu Rwakyoma, Oktoba 28 tu mbioni, kampeni zinaendelea. Tunakwenda kupiga kura. Nyinyi kama asasi ya kiraia mna wajibu gani katika kutoa elimu kwa umma juu ya kwenda kupiga kura Oktoba 28?
Kwanza naomba nichukue nafasi hii kuishukuru Tume ya Uchaguzi ya Taifa ambayo imeona kwamba kuna umuhimu wa kutumia asasi za kiraia kutoa elimu ya mpiga kura. Kwa sababu kimsingi sisi tumeteuliwa na Tume ya Uchaguzi kufanya zoezi hili la kutoa elimu kwa umma kuhusiana na elimu ya mpiga kura. Unajua ndugu mtangazaji, tuna aina tatu za wapiga kura. Kuna wale ambao wamefikisha miaka 18 lakini hawakujiandikisha kwenda kupiga kura. Kuna wale ambao wamejiandikisha kupiga kura lakini wana mawazo ya kutokwenda kupiga kura. Lakini tuna wale ambao wamejiandikisha wanataka kwenda kupiga kura, hawajui namna gani, wana changamoto ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama taasisi kutoa elimu hiyo. Kwa kuanzia labda watu ambao wamefikisha umri wa miaka 18 lakini labda waoni umuhimu wa kwenda kupiga kura. Sisi kazi yetu ni kusisitiza kwamba mtu ajue nini maana ya kura yake, nini thamani ya kura yake, na nini mchango wake katika taifa kupitia kura yake. Kwa hiyo ndio maana tunawasisitiza ambao wameshajiandikisha tayari waende kupiga kura, kwa sababu kura yake ndiyo inayoweka serikali madarakani. Kura yake ndiyo inayompa kiongozi ambaye atamuongoza kwa kumwamini. Kura yake ndio inayokwenda kushiriki kwa hao wanaowachagua kuingia kwenye maamuzi ya kuiongoza serikali. Unajua si rahisi kila Mtanzania kwenda kwenye utekelezaji wa maamuzi ya serikali. Lakini Mtanzania anapaswa kujua, au mtu aliyejiandikisha kupiga kura anapaswa kujua kwamba yeye kura yake ndio uchaguzi wenyewe. Na ili apate maendeleo anayohitaji katika nchi yake, lazima aidha akamchague kwa kumpigia kura ama agombee mwenyewe. Sasa kwa sababu hakugombea, maamuzi yake katika serikali yake kuweza kuihoji, kuiwajibisha, kuingia katika mipango, lazima atumie kura yake kwa kumchagua kiongozi anayemwamini kwamba huyu nikimchagua akaingia kwenye ngazi za maamuzi ataniwakilisha ilivyo vema.
Kabla hujaendelea ndugu Rwakyoma, nirejee kwanza kwa ndugu Basil. Kuna wagombea sasa hivi ni mara yao ya kwanza. Kuna ambao walikuwepo, wananchi wameshawapima kwa walioyafanya, kuna ambao ni mara ya kwanza. Mwananchi atumie akili gani ya ziada kutambua kwamba anachoniahidi huyu kitakwenda kunisaidia katika miaka mingine mitano ijayo?
Wengi wao ni wageni na wachache ni wale ambao wanarudia safari ya pili au ya tatu. Sasa kuweza kujua kwamba huyu naye mchagua anaweza akafanya kitu fulani ambacho mimi nahitaji, kwanza nenda kwenye kampeni usikilize sera zao. Sera zinakuelekeza wewe kwamba huyu hapa nayetaka kumchagua anaweza akawa kiongozi bora wa kuweza kufanya maendeleo ambayo mimi nitamwambia kwamba nifanyie, atanifanyia. Na yule ambaye unaosema kwamba huyu hawezi kwenda kufanya kitu ambacho mimi nitamtuma, unamwacha. Kwa hali hiyo sasa, wale wengi ambao ni wageni, wengi wao ni wale ambao tunaishi nao kila siku. Kama madiwani tunaishi nao kila siku. Wale unamjua kwamba huyu nikimtuma kitu ataenda atakitekeleza, huyu nikimtuma kitu hataweza kutekeleza. Lakini sera Sera ambazo unazisikia wanapokuwa kwenye kampeni ndizo muhimu sana kuweza wewe kukuelekeza kwamba huyu hapa nitakayemchagua anaweza kaenda kanifanyia shughuli hii.
Ndugu Rwakioma, matumizi ya lugha hususan wa Tanzania tumelelewa katika hali fulani ambayo ni nzuri juu ya matumizi ya lugha ya fasaha wakati wa kuzungumza na kadamnasi. Tuko kwenye kampeni, wagombea kwa jinsi ambavyo umewasikia kwa kipindi hiki ambacho kampeni zimeanza kwa siku hizi kadhaa, unadhani matumizi ya lugha umeyaonaje? Je, yanasadifu kwamba tunakwenda kuvuka salama au unaona kuna viashiria ambavyo wagombea inabidi wajitathmini?
Mimi najua Tume ya Uchaguzi imeelekeza kabisa na imetoa utaratibu ni namna gani kampeni ziendeshwe. Na nadhani wamesema kabisa kwamba yule ambaye atatumia lugha ambazo zitakuwa zinakinzana na utamaduni na desturi ya Mtanzania atachukuliwa hatua kwa mamlaka ya Tume ya Uchaguzi. Kwa hiyo mimi nadhani Tume ya Uchaguzi kwa hili iko sawa sawa, yani inaenda vizuri, na tunategemea kwa wale watakaokiuka huo utaratibu wa Tume ya Uchaguzi watachukuliwa hatua zinazostahili. Kwa hiyo ninavyofuatilia mimi, of course kuna mihemko, kuna wengine unaona kabisa amehama, ametoka kwenye sasa, kwa sababu wananchi hawataki kusikiliza matusi, hawataki kusikiliza kumzungumza mtu, wanataka wasikilize ilani ya chama chako, wanataka wasikilize wewe, uwezo wako. Ukianza na unaweza akazungumza hivyo lakini akajiharibia mwenyewe, kwa sababu Watanzania wa sasa hawana nafasi tena ya kusikiliza marumbano. Watanzania wa sasa wanataka mtu ambaye anaweza kuwaletea maendeleo. Wanataka wakusikilize wewe. Unasimama hapo kujinadi, kutaka uongoze nchi kwa mustakabali wa taifa. Hawataki wewe uanze kuzungumza kwa mustakabali wa maisha yako, mustakabali wa maisha ya mtu.
Lakini katika kuzungumzia maisha yake ndio pengine anaweza akatoa uzoefu, pengine ana uzoefu katika lipi?
Ndicho tunachosema kwamba maisha yake yanamlengaje Mtanzania kwa faida ya Mtanzania, sio maisha yake ya kuanza kutoka kwenye utaratibu ambao umewekwa na Tume ya Uchaguzi. Lakini naamini kama kuna labda upotoshwaji wa kiasi hicho, Tume ya Uchaguzi itachukua hatua zinazostahili.
Naam, mtazamaji, kama kwanza unajiunga na TBC moja kwa moja tunakuletea kipindi kinachoitwa Nimpe Nani 2020 Oktoba 28. Wa Tanzania tunakwenda kufanya maamuzi makini, maamuzi ya busara ya kuwachagua viongozi watakaoliongoza taifa la Tanzania kwa kipindi cha miaka mingine mitano. TBC tunakuletea kipindi hiki moja kwa moja kusikia maoni ya wananchi, maoni ya wadau, lakini vile vile kupata watu wa kada mbalimbali kuweza kuelezea Oktoba 28 tuwachague viongozi wa aina gani. Na hapa nazungumza na viongozi wa asasi ya kiraia inayohusika na elimu, afya pamoja na uchumi, na tupo na ndugu mwenyekiti Florent Rwakioma pamoja na Basil Bintamanyile ambaye ni katibu mkuu wa asasi hii. Nikija kwako ndugu Basil, kuna wananchi ambao wameshajiandikisha na wako tayari kwenda kupiga kura na bado hawana ile shauku ya kwenda kupiga kura, hawaamini kwamba wakienda kupiga kura kama watatendewa yale ambayo wanakuwa wanaahidiwa. Ninyi mnawaambiaje hawa wananchi?
Ndugu mtangazaji, hiyo ndiyo maana ya kupiga kura kila baada ya miaka mitano, kwamba kiongozi unamweka kwa miaka mitano ili afanye kitu fulani. Kama ukiona kwamba hakifanyi, hakukifanya, umemtuma hiki hakukitekeleza, sasa baada ya miaka mitano sasa kura yako sasa, ndio maana ya kura sasa. Kura yako sasa ndio kichinjio, kwamba huyu kwa sababu nimempeleka pale miaka mitano hakufanya hiki, hakufanya hiki, hakufanya hiki, hana namna ya kujinadi. Kura yako ndio itakayomchinja. Na yule ambaye amekwenda pale akafanya kile ambacho wewe ulitarajia kifanye, basi unaweka kura yako ya kumwambia kwamba wewe endelea. Ndiyo maana ya kupiga kura kila baada ya miaka mitano.
Kuna ambao unakuta wanawaahidi wananchi na pengine hawatekelezi, kwa sababu kipindi hiki kinafuatiliwa na watu wote, pande zote mbili, wananchi pamoja na wagombea. Wao unawaambia nini?
Mimi nawashauri tu kwamba mtu anayejinadi kwamba yeye atatekeleza hiki, yeye kama yeye hawezi kutekeleza kitu kama hicho. Yeye kama yeye hawezi kutekeleza kitu kama hicho, kwamba nitakuletea barabara kaleta barabara. Mambo yote yako kwenye ilani.
Kwamba tutatekeleza hiki, tutatekeleza hiki, ni ilani. Sasa yeye unamtuma asisitize au aje awahamasishe ninyi kwamba hapa tuwezi tukapata barabara kwa sababu barabara ije kutafuta nini kwetu kwanza. Sasa labda sasa tufanye maendeleo kwanza kwetu sisi, halafu nije nisawishi watu, nisawishi serikali ilete barabara. Sasa tulime, kwa mfano, tulime sasa tupate mazao mengi, tupate pamba nyingi. Lazima magari yaje huku kuchukua pamba, magari yatakuja kuchukua mahindi. Sasa ninapokwenda kuzungumza kwamba jamani, huku tunataka barabara, kuna mahindi. Sasa pale sasa hata kiongozi yule anawaambia au halmashauri pale ya wilaya nayowaambia, wataona umuhimu wa kuleta barabara. Sasa kama hamna kitu cha maendeleo, na wewe ni diwani, tumekuleta hapa utuletee maendeleo, kwa sababu diwani ndiye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Sasa kama hawezi kutuconvince sisi wananchi tulete kitu maendeleo, ili baadaye sasa barabara au zahanati au shule ijengwe kwa sababu watu wamekuwepo, sasa huyo atakuwa si mwenyekiti mzuri wa kuweza kuchagua wakati kwamba awe mwenyekiti wetu wa kata ambaye ni diwani.
Tunu ya amani ya Watanzania imelelewa kwa muda kuanzia waasisi wetu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere pamoja na hayati Abeid Amani Karume, na hadi viongozi ambao wamefuata wamekuwa wakilisisitiza hilo kwa vitendo pamoja na kauli zao pamoja na Watanzania kuweza kuwasikiliza, na ndio tumetufikisha hapa tulipo. Mna ushauri gani juu ya wananchi kuthamini utu pamoja na amani na mshikamano, hususan wakati huu wote wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu?
Mi labda niseme tu kwamba pamoja hatuko hapa kutoa elimu ya uraia, tunatoa elimu ya mpiga kura, lakini kidogo vinaenda na vizuri. Sasa mtu akishajua thamani ya kura yake, kwamba kura yake inakwenda kufanya nini, ndio maana tunasema ni muhimu akapiga kura kwa haki yake ya kikatiba, kwa sababu unapompigia kura mheshimiwa mbunge unayemwamini, huyu anakwenda kwenye bunge kutunga sheria kwa kupitia kura yako. Kwa wewe utakuwa umeshiriki pia katika utunzi wa sheria ambazo zinakuja kukuongoza baadaye. Huyu ukimchagua mheshimiwa rais kwa kumwamini, huyu mheshimiwa rais ndiye anakwenda kutengeneza serikali, ndiye anakwenda kuiunda serikali. Kwa hiyo wewe umeshiriki kwa njia moja au nyingine kuiunda serikali. Huyu diwani unayemchagua anakwenda kwenye maamuzi ya kata kwa sheria ndogo ndogo. Kwa hiyo na wewe unakuwa umehusika kushiriki kutunga sheria ndogo ndogo kumpitia kiongozi wako uliyemchagua. Kwa msingi huo utakuwa na uhakika na amani na serikali ambayo iko madarakani. Utakuwa na uhakika na amani na maamuzi yanayotokana na hao waamuzi wa sheria au wa kitaifa. Kwa hiyo huwezi kulalamika. Kwa hiyo unaitengeneza amani yako wewe mwenyewe. Lakini unaposhindwa kwenda kupiga kura, kumchagua mtu ambaye atakuwakilisha kwenye vyombo vya maamuzi, ndio utasikia mtu analalamikia serikali ambayo imewekwa madarakani. Kwa hiyo unakuwa wewe huna ushiriki wa maamuzi, huna ushiriki na amani yako mwenyewe na serikali ambayo imeingia madarakani, kwa sababu hukushiriki kuiweka. Kwa hiyo njia ya kudumisha amani yetu ni kwenda kupiga kura.
Kura moja ya mtu ina thamani kiasi gani?
Ina thamani kubwa sana, kwa sababu kura moja kwako ndio inasababisha kura zingine zihesabike. Na endapo utakaa nyumbani kwako kwamba sitakwenda kupiga kura, au fashua kwamba mwingine atakwenda kupiga kura, sasa kura zitapatikana namna gani? Kwa hiyo kura yako moja ina thamani kubwa, kwa sababu inaongeza ushiriki, inampa mamlaka, inaipa mamlaka serikali kwa serikali. Inaipa mkuu wa nchi kutengeneza nchi, kuiunda nchi samahani. Inampa mamlaka mbunge kwenda kutunga sheria, kuihoji serikali na kuisimamia serikali. Kwa hiyo kura yako ina nguvu mno, na ndio maana tunawasihi Watanzania kwa kutambua thamani ya kura yake, majibu ya maswali yanayojiuliza ili asipige kura atayapata baada ya kupiga kura. Huna namna ya kujiuliza kupata majibu bila kwenda kupiga kura, kwamba sasa serikali hii naona hawa wanaweza wakaniongoza, unampigia kura, kwa sababu bila kura hakuna mamlaka, hakuna serikali. Kwa hiyo mimi nawasihi Watanzania, jibu la yote unayojiuliza ni kwenda kupiga kura. Kura yako ina nguvu kubwa kuliko mtu anavyofikiria. Na tusingekuwa tu hataki kwenda kwenye elimu ya elimu ya uraia, tungeeleza zaidi, kwa sababu sasa hivi tunazungumza elimu ya mpiga kura na tumesisitizwa hivyo na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini vizuri Mtanzania akaelewa thamani na nguvu ya kura yake. Unajua, usipokwenda kupiga kura haina tofauti na mkulima mwenye shamba kubwa. Msimu umefika, watu wanakwenda kulima, hajaenda kulima. Watu wamekwenda kupanda, hajaenda kupanda. Lakini wakienda kuvuna, naye anakwenda kwenye shamba lake lile kuvuna, utavuna nini? Kwa hiyo unapopiga kura, maana yake ni nini? Unaitengeneza serikali ambayo sasa kutokana na ilani yake, kutokana na sera zake, una mamlaka ya dhamira ya kukidai kile ambacho walikisema na wewe umepiga kura hujakitekeleza.
Ndugu Basili, ukifuatilia mikutano ya kampeni kuanzia miaka hivi karibuni, mfano ukichukua 2010, 2015, 2000 sasa hivi na 20, ukiangalia idadi ya wanaokwenda kwenye mikutano ya kampeni ni wengi sana kwa vyama vyote. Kija kwenye upande wa upigaji kura, wanaojitokeza si wengi kama ambao wanakwenda kwenye kampeni, na wengine unakuta wamejiandikisha. Unadhani tatizo liko wapi?
Tangu zamani ni kwamba wanaojiandikisha wanakuwaga wengi kuliko wale ambao wanakwenda kupiga kura. Tangu zamani.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni kwamba wanaojiandikisha walo wengi huwa ni vijana, na watu wengi ni vijana. Sasa inapofika wakati wa kupiga kura, vijana wanakuwa na shughuli nyingi. Wengine wamesafiri kwenda kufanya biashara, wametoka hapa wamekwenda labda Mwanza, wengine wametoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Sasa kipindi hicho cha kura huwa hawapo majumbani kwao. Hiyo ni sababu moja. Wengine ni wagonjwa lakini wamejiandikisha, na hiyo ni sababu. Wengine wanakuwa na mhemuko tu, wanazuiwa zuiwa na watu wengine kwa sababu ya vitu vidogo, hasa hasa viposhoposho na nini ambavyo sasa hivi nafikiri havipo, kwa sababu sasa hivi vijana wengi wamekwenda shule, wamesoma, wameelewa. Na hii elimu ya mpiga kura hii itawahamasisha wengi wasifikiri viposhoposho vinini vinini hivi, watavichukua na watakwenda kupiga kura. Tuna imani kabisa kwamba safari hii, kwa sababu ya elimu ya mpiga kura ikishaenea kwa watu wakaelewa, kwa sababu wakati ule walikuwa hawaelewi vizuri, sasa hivi wameielewa vizuri na wataielewa. Tutaendelea mpaka mwisho, wataielewa. Safari hii ninaamini kwamba watu watapiga kura wengi zaidi kuliko mwaka uliopita.
Labda kuchangia hapo kidogo.
Naam. Na pamoja na hilo nataka kuongezea, tumeona mikutano pia ya kampeni sasa hivi kwa pande zote, hatuoni watu wakigaiwa vitu mbalimbali kama kipindi kilichopita. Hii ishara yake ni nini pia ukichagiza ulichokuwa nataka kuongezea?
Labda niongezee alichosema cha watu ule unajua sasa hivi tuko kwenye utandawazi. Vyombo nani za kijamii zimekuwa nyingi, kwa zinawafikia watu message. Lakini tume ya uchaguzi kila mwaka imekuwa ikijitahidi kutoa elimu ya mpiga kura. Na unajua anayesikia elimu ya mpiga kura mwaka huu kabla hajafikisha miaka 18 anakuwa haisikizi kwa sababu haimuhusu. Sasa mpaka mnaweza miaka 15 mnakuwa wapiga kura wengi wameshaongezeka ambao walikuwa kupata ile elimu. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi na tume imehusisha pia taasisi za kiraia kuhakikisha sasa elimu hii inakwenda kwa kina kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo nadhani watu kujitokeza kwa wingi ni kupata elimu, ni kupata ushawishi, ni kujua thamani ya kura yake. Na ndicho ambacho tume ya uchaguzi mwaka huu kwa kweli tunaishukuru kuhusisha asasi ambazo zinadili na jamii, ni vyepesi zaidi kuzungumza nao. Kwa hiyo tuna imani kwa kupitia hivi vyombo kama hivi, lakini pia na nani za kijamii zimekuwa nyingi, watu watapata message, na hizi taasisi za kijamii ni nyingi zipo ambazo zimeteuliwa. Kwa hiyo tutahakikisha nadhani zimekwenda kwa kila mpiga kura. Kwa hiyo ndio maana nadhani itakuwa mchango mkubwa wa kuongeza nguvu na watu wengi kwenda kupiga kura.
Ninyi ni watu wazima sasa. Ushawishi wa wazee katika ninyi mlivyokuwa vijana kwamba twendeni tukapige kura, na mkiangalia muktadha wa sasa mnaozungumziaje?
Ushiriki wao ni mkubwa. Ni mkubwa, na of course siwezi kuwasemea wazee wa nchi hii kwamba wana, lakini elimu ikiwafikia, na wazee wameshalinganisha vipindi na vipindi vya utawala. Wanajua nini maana ya amani, wanajua nini maana ya uchaguzi, wanajua uchaguzi ukiwa ukwenda vizuri kitu gani kinaweza kikatokea, athari zake ni nini.
Kwa hiyo kwa wazee wana mchango mkubwa sana, mchango mkubwa sana. Lakini tatizo ni moja kwamba vijana sasa hivi kwa sababu ya pilika za kimaisha hawakai sana na wazee. Vijana wengi wako mijini, hawako vijijini, na wazee wengi wanabaki vijijini. Kwa hiyo tunaamini sana, lakini mzee akipata ujumbe mzuri, akipata elimu nzuri ya ushawishi wa watu wapiga kura, nadhani anaweza kautumia vizuri na watu wakapiga kura.
Ndugu Basil, tuna nini kama taifa cha kujivunia hususan ukiangalia Tanzania ni moja ya nchi ambayo inafuata mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Tuna kipi cha kujivunia hususan ukiangalia namna ambavyo kila chama kimepewa nafasi ya kupiga kampeni na elimu wanaweza kuitoa na sera kazinadi kwa wapiga kura? Nini cha kujivunia kama Watanzania?
Kwanza ni amani, kwamba vyama vinakwenda, kila chama kinapewa haki yake na muda wake wa kufanya kampeni, watu wanakwenda wanaangalia, wanasikiliza, wakitoka pale wanakwenda majumbani. Ni tofauti na sehemu zingine. Na wale watu wa chama hiki wanasikiliza na wale wanasikiliza, alafu jioni wanakutana wote wa vyama vyote wanapeana mikono. Ni jambo kubwa sana la kujivunia, amani. Na kitu ambacho tunakifanya sisi kwamba pamoja na kuelimisha mambo yote, lakini tunaelimisha na tunasema tudumishe amani. Amani ndio kitu muhimu.
Asante sana. Amani ni muhimu, amani ndiyo tunu ya taifa la Tanzania. Mtazamaji popote ulipo, kama kwanza unajiunga na TBC, kipindi hewani ni Nimpe Nani 2020 Oktoba 28, mapema kabisa wa Tanzania tutakwenda kuchagua viongozi ambao wataliongoza taifa la Tanzania kwa kipindi cha miaka mingine mitano. Na hapa tupo na asasi ya kiraia inayojihusisha na utoaji wa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya afya pamoja na uchumi, na wanajulikana kwa jina la kifupi kama TEHE. Na tuko na ndugu Florent Rwakioma ambaye ni mwenyekiti wa asasi hii pamoja na Basil Bintamanyile ambaye ni katibu mkuu wa asasi hii. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawataka Watanzania baada ya kupiga kura waweze kuondoka katika maeneo hayo na kusubiria matokeo wakiwa katika maeneo mengine, hususan maeneo ya majumbani au maeneo mengine. Hili ninyi elimu juu ya hili mnaisemeaje?
Kila kituo cha kupigia kura kina wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo katika hili tunawasisitiza sana Watanzania wawasikilize wasimamizi wa tume ya uchaguzi, ndio watakaowapa utaratibu na kanuni za kupiga kura na kuondoka. Kwa hiyo tume imefanya utaratibu mzuri sana. Kila kituo kina msimamizi na msaidizi wake. Kwa hiyo ili uondokane na adha au ya kukosea au ya kuharibu kura yako, ni vizuri wakawasikiliza wasimamizi wa tume ya uchaguzi. Na hii ndio kazi yao. Wasimamizi watatoa utaratibu na wauheshimu. Si vizuri Mtanzania wa leo ukashurutishwa kufanya jambo. Ni bora ukatimiza sheria bila shuruti. Na huu ni msemo wa jeshi la polisi kwamba mtu muungwana, mtu mzalendo na umeelimika, unajua thamani ya kura yako, unapaswa kuilinda isiharibike, upashi kwenda tofauti na maagizo na mwelekezo wa tume ya uchaguzi.
Ndugu Basil, Tanzania tumekuwa na huu utaratibu kwa muda sasa wa kila baada ya miaka mitano tuweze kufanya uchaguzi na katiba imeliweka hilo sawa. Ninyi kama asasi za kiraia mnaipima Tanzania katika uwanda wa demokrasia kwa namna gani?
Demokrasia maana yake ni kwamba ni serikali ya watu, inaongozwa na watu kwa ajili ya watu. Na watu wenyewe sasa ndio sisi. Kwa hiyo unapokuwa na katiba ambayo inakufanya wewe kila baada ya muda fulani uweze kuunda serikali yako, uweze kuchagua viongozi wako, sasa hapo ndipo sasa wewe sasa unakuwa huru. Unakuwa huru. Lakini kama wewe huna nafasi ya kuchagua kiongozi wako na ukasema kwamba wewe uko huru, unakuwa bado hujawa huru. Kwa hali hiyo, nchi yetu hii ni huru kwa sababu tunachagua viongozi wetu. Na tunachagua viongozi wetu sio kukaa hapo kama wafalme. Wanakaa pale kwa muda fulani ambao tumesema sisi wenyewe tumesema kwamba iwe miaka 5. Kila baada ya miaka 5 ukimwona ana uwezo wa kuendelea, unamwambia kwamba wewe endelea. Ukisema bwana hapa basi nimekutuma hiki ukikifanya, basi tunasema sasa bwana wewe wacha niweke mwingine. Na ndio demokrasia. Kwa hali hiyo sasa Sisi wenyewe tukiweza kutumia demokrasia hiyo vizuri, nina hakika kabisa kwamba nchi yetu itaendelea vizuri na itakuwa na amani. Tukitaka kutumia demokrasia yetu vibaya, basi nchi yetu itakuwa na vurugu.
Ndugu Rwakyoma, kwa kuhitimisha kipindi chetu, kwa mtu ambaye amekata tamaa kwa muda na anasema haoni thamani ya kura yake, una lipi la kumwambia?
Mimi nataka nimwambie huyo kwamba thamani ya kura yake moja ni kubwa sana katika mustakabali wa taifa letu. Ili uweze kupima wingi, unaanza na umoja. Hakuna Watanzania kama hakuna Mtanzania. Hakuna wapiga kura kama hakuna mpiga kura mmoja. Kwa hiyo kila Mtanzania aamini kabisa na aelewe, bila kura yake hakuna kura. Kwa sababu unapokuwa nyumbani kwako wewe unakwenda kupiga kura, huweki mkutano watu wengine, kuna kama watakwenda. Kwa hiyo ili wengine waende, unapaswa utangulie wewe. Na kweli tunawasihi Watanzania, siku ya kupiga kura tarehe 28 waamke mapema sana. Kila mmoja amke mapema sana, afike kwenye kituo cha kupigia kura, atakuwa amehakiki jina lake kwenye orodha ile, awasikilize wasimamizi wa uchaguzi wanavyomwambia, apige kura yake. Unapokwenda kupiga kura usifikirie mwingine atapiga. Wewe jione wewe ndio umebeba Tanzania, ndio umebeba maendeleo yako, na hakuna maendeleo ya mtu mwingine. Unakwenda kupiga kura kumchagua kiongozi wako au kuletea maendeleo wewe. Kutokana na maendeleo yako wewe sasa ndio inakuwa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo ninawaombeni sana Watanzania waende wawahi kwenye kituo cha kupiga kura, wasikilize wasimamizi wanazungumza nini, wapige kura yao, na ili kuilinda kura yao ni kufuata utaratibu na maelekezo ya wasimamizi wa uchaguzi.
Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuichagua TBC na kufuatilia vipindi mbalimbali hususan vinavyoangazia Oktoba 28, siku ambayo tunafanya maamuzi makini kwa taifa la Tanzania. Vijana, wenye umri wa kati, wazee, sote kwa pamoja, kazi ni moja, Oktoba 28, kuamka mapema na kwenda kufanya maamuzi ya taifa la Tanzania. Piga kura kwa kuchagua kiongozi ambaye umemsikiliza, amenadi sera zake, umemsikia kwamba unaamini kwamba atakwenda kukuvusha kwa kipindi cha miaka mingine mitano. Na hawa ni asasi isiyo ya kiserikali inayojihusisha na elimu, afya pamoja na uchumi, na wanajulikana kwa jina la kifupi la TEHE. Na ni ndugu Florent Rwakyoma mwenyekiti, pamoja na ndugu Basil Binta Manyile ambaye ni katibu mkuu wa asasi hii. Mimi naitwa Godfrey Mbuya, piga picha hapa ni Elia Stefano na mwongozaji wa kipindi ni James Lerombo. Asante, endelea kufuatilia vipindi vingine kutoka hapa TBC, ukweli na uhakika.